Hakuna wa uwezo kama wewe.
Hakuna kama
Hakuna.
hakuna.
As you hold this, lift up like that. Sema Bwana Yesu, mkate huu, hata kuongea na washida. Sema Bwana Yesu, kikombe hiki na mkate huu ni mwili wako na damu yako.
Bwana Yesu, kikombe hiki na mkate huu ni mwili wako na damu yako.
Naomba siku ya leo nifanane na wewe.
Naomba siku ya leo nifanane na wewe.
Rudia tena, sema ninaomba siku ya leo nifananishwe na wewe.
Ninaomba siku ya leo nifananishwe na wewe.
Hata wakinitazama kwa vioo zao, badala wanione, waone moto ya Yesu.
Hata wakinitazama kwa vioo zao, badala wanione, waone moto wa Yesu.
Sema waone moto ya Yesu.
Waone moto wa Yesu.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Lift up now. Father, in the name of Jesus. Naongezea uponyaji kwa mwili wako na kikombe. Watu wengi watapona financial, wengine watapona physically, na wengine watainuliwa level after level. Kila chakula mtu alikula kwa bahati mbaya na wachawi wakajigamba wamemumaliza. By this Holy Communion today, hiyo chakula imesha nguvu. Wale walitununulia vitu mbaya, mavazi mabaya, chochote ni chakula cha kukula, hata kwa matanga, hata kwa safari zetu, na wakatukamata, na sisi leo tutawakamata na damu ya Yesu. I break them in Jesus' name. You take your plate and your cup. Peana irudi hapa kwa madhabahu. Peana irudi hapa kwa madhabahu. Kaa chini tu, hii kikombe inachukua. Hii tray itachukua. Sababu just put here. Give out everywhere ukiwa umekaa chini. Tunaenda kwa maandiko nikuoneshe kwa nini niko hapa leo. Ndio nikikufanyia ibada. La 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 la. Iwewe tu. Ewe Yesu wangu. Iwewe tu. Pale umenitoa Bwana. Inaingia ndani ya mwili yako, inaingia ndani ya mwili yako, inakuwa na nguvu. Wewe tu. Oh, ewe Yesu wangu, mwambie Bwana, pale umenitoa Bwana. Oh, kuna kitu kina pale umenitoa Bwana, Bwana. Uko katikati ya ibada, ukimaliza utaona mkono wa Bwana. Yesu pale wanipeleka leo, Bwana unaweza Bwana.
Ni wewe tu,
Oh, Yesu wangu,
ewe Yesu,
mwambie Bwana. Sikia hii. In the book of Matthew, mtu mmoja akaondolewa. Sunday nilisema walikuwa 10, na kuna wale walikuwa wanajijua na kuna wale walikuwa hawajijui. The verse I read on Sunday, remember we are keeping the fire burning. Yani tunainua watu wamewaka moto. Nitaomba hao watoto wasitoke tena ikiwezekana. Nisikuwe disturbed kwa maandiko. If it is muoneshe atulie. Thank you. Natafuta hiyo mstari nilisoma. Keeping the fire burning. Yani kuongeza nguvu, moto juu ya moto. Kuongeza moto juu.
Ya ingine. Salama. Hauwezi soma, inakushinda. Hakuna kungojea.
Matthew chapter 6 verse 7.
Matthew chapter 6 verse 7.
Nanyi mkiwa katika kusali.
Natafuta ile inasema kwamba na watu watano wakawa hawana mafuta na wengine wakawa wako na mafuta, kwa sababu tumekuja kuongezea watu nguvu na uwezo. So stay, ukae tu connected. Me, I'm always connected. Mi sitokangi kwa roho, napenda kukaa hapo kwa roho. Hata tukiongea one on one na kuanga kwa roho. Ukitake vizuri itakusaidia. Nikiimba siwezi toka nishindwe kama nyinyi. Labda unitoe. Anauliza hivi, wale wako na mafuta wakajitayarisha na wengine wakakosa. Basi kama kuna mtu amekosa mafuta ama imemwagika kwa bahati mbaya, tukitoka kwa ibada hii kuna kitu nimekuongeza na itakusaidia kwa jina la Yesu. Sema amen. Be ready. I will go as far as to deliver even your family today at home in Jesus' name. Be ready for that. Kuna ndege niliona ikikosa mafuta, tutaiongezea mafuta ifike safarini kwa jina la Yesu Kristo. Hold on, the verse say kulikuwa na wanawake 10 waliomngojea bwana harusi. Na ukitoka hapo utaenda ushikanishe na Matthew 22. Ile Yesu anasema akapeana mfano wa mtu mmoja aliyealika watu kwa harusi, na jamaa mmoja akajiingiza ndani kwa sababu alifikiria kila mtu ameitwa. Na maandiko yanasema yule mfalme alipokuwa anatembea akamwona ule mtu kule ndani, akamuuliza, rafiki yangu, uliingia huku aje na sioni ukiwa na mavazi ya harusi? Maandiko yanasema akatolewa nje, na kule nje kulikuwa kusanga meno na kulia. Nikikwambia nitakuingiza ndani, pia kuna wale tutatoa nje kwa jina la Yesu.
Amen.
Si kusema tu amen, ni kuna Matthew chapter 25 verse 1.
Matthew chapter 25 verse 1. Kuteremka. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali
Let the kingdom of God came today in the mighty name of Jesus.
walio.
Ule ufalme wa Mungu tuliahidiwa, nilianza kuuteremsha kuanzia Sunday.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ile kingdom ya kufanya miracles, ya kufanya miujiza, ya kuinua watu, ya kutetea watu, mfano wake ilifananishwa na watu waliokosa mafuta. Every time unapoingia kwa ibada, I increase your anointing in Jesus name.
Amen.
Usikubali mtu yeyote ukiingia hapa atoe mafuta ndani yako. Na vile vile ukitoka kwa nyumba hii mahali utaenda kulala leo, usikubali mtu atoe mafuta ndani yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Kuna vitu nitaweka ndani yako. I don't expect even your cousin to remove that miracle from you. I will anoint you with a miracle that no enemy can remove from you from today in Jesus' name.
Amen.
Wakawashika wale mabikira. Hawa ni wanawake warembo, hawa ni wanawake wako na star. Walikuwa tano na wakuwa na uwezo wa kukaa na mafuta. Watu wanaweza kuwa wazuri, watu wanaweza kuwa wazuri, wakasaliwa na nyota, wakasaliwa na magari, wakasaliwa na pesa. Adui akaja akapunguza. Leo tunarudisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Patia Yesu makofi mazuri kabisa. Wakawa wanawake watano. When I repeat what I say Sunday, I put it under another anointing. From today, the spirit of decrease is coming out, and the spirit of increase will come inside you. I will increase your salary. I will increase your financial. I will increase your customer. I will increase your level in Jesus' name.
Amen.
Ufalme uko hapa. Anamwambia ufalme Ufalme wa Bwana ukafananishwa na wanawake. Hivyo tunaenda
Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10
watafananishwa na mabikira waliokuwa wakumi, waliochukua taa zao
waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
wakatoka wakaenda kumlaki bwana harusi. Endelea.
Watano wao walikuwa wapumbavu.
Watano wao walikuwa wapumbavu. Yaani unaweza somesha watoto ukawapeleka shuleni wakuwa werevu, mtu mwingine akapindua wakawa wajinga. I cancel that in Jesus name. Kuna watu mlizaliwa mkiwa na nyota za werevu hapa, you are clever. Naye adui akajua boma hii imesaliwa president ndani, boma hii imesaliwa mtu mkubwa ndani, tufanyie ila angaikie Nairobi. Imeisha hiyo leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu kama Yesu. Ikiwa uko ndani ya kiboko cha Bwana, sahau na roho ya kuhangaika. Na leo kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kila roho ya kuhangaika imeishi kufuata boma yenu, ninaituma kwa majirani, ninaituma kwa wachawi, ninautuma kwa wale wanaotupiga kupitia ile damu tumekuchwa. We will send them fire and they will be destroyed in Jesus name.
Amen.
Watano wao walikuwa wajinga
Na watano wao walikuwa wenye busara.
na watano wao walikuwa werevu. Hawa watu hawajui mwanaume, hawa watu hawajalala na mwanaume. They are very bright. Ni watu wako na stasa, ni watu wako sawa, hawajachafuliwa na chochote, lakini wachawi wakawaroga. Siku ya kungojea bwana harusi, nataka niongee kuhusu roho ya almost there but never there, and I cancel the spirit of runabout in your life in Jesus name.
Amen.
Bata Yesu makao mazuri. Leo kuna watu nitashikisha njia hapa wasonge mbele kwa jina la Yesu.
Amen.
Roho ya roundabout. Adui akawakamata, adui akawashika mawazo. Wale mumeshikwa mawazo, your time has come today. Everybody ameishi kukuzuia. Kila mahali unapanga mambo yako, hujuangi hata ni nani anayasema, hujuangi ni nani anatumwa anaharibu. Kila wakati unapanga kuinuka, kuna mtu amekuwa akipangua. Wapendwa, leo ni siku ya kutafuta ni nani huwa anakupangua kwa anga yako.
Amen.
Na meza ya Bwana imefika, imeanza kazi. Hapo pengine ni wewe umalizie kwa jina la Yesu. Leo kuna watu tunapangua na tuwapange tena katika jina la Yesu. I restore back your life in the name of Jesus. I restore your money. I restore your blessings in Jesus' name.
Amen.
Haya si maisha yako, kuna mtu amekubadilishia maisha yako. Ninaomba siku ya leo watu warejeshewe mafuta yao ya kuomba, ya ndoa, ya maisha marefu. Na kama ni mtu alichukua, tutamwendea katika jina la Yesu.
Amen.
Wawili wao watano wakawa werevu, very clever, and five of them wakafanywa wajinga. Mwanamke ambaye ni bikira huwa ni innocent na huwa nyota zake zote ziko, lakini wachawi walikuwa na nguvu ya kuwaroga hawa. Kuna watu you are very good in every area, lakini kufanikiwa ni ngumu. I will make you to succeed by the power of God. Jesus name.
Amen.
Nilikwambia tutakata milima na mabonde, tutaingia kule hakuingiwi na watu wa kawaida from today in Jesus name.
Amen.
Forever you are watching and forever you are listening to me, you can believe this one. We can be clever than the way we are. Bwana aliniambia nikiwa kwa maombi, we can be better than the way we are. I make you better in Jesus name.
Amen.
Bible inasema watano wao, endelea tu.
Watano wao walikuwa wapumbavu
Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao walikuwa wenye busara.
na watano wao wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu
Na wale waliokuwa wapumbavu
walitwaa taa zao bila mafuta,
wakarogwa, wakakosa kujitayarisha.
bali wenye busara.
Kuna watu kazi ikitokea siku ya kuchukuliwa, watu wengine wanachukuliwa na wewe unabaki. The spirit of about is over today in Jesus name. Kuna watu ile siku unapigiwa simu ndio simu yako inajisima, haina credit.
Na kutoa huko kwa jina la Yesu. Na kila roho ya mahangaiko ikuachilie kwa jina la Yesu. Na kila roho ya mahangaiko ikuachilie kwa jina la Yesu.
Amen.
Roho ya kujaribu mambo na yendi ikuachilie kwa jina la Yesu.
Yes.
Roho ya kuwa wewe ndio unateseka kwenyu ikuachilie kwa jina la Yesu. Wateseke hata wao, wewe uteseke kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
You can become number one by believing this power today in Jesus' name.
Amen.
Endelea, sio kusema amen.
Bali wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao
Bali wenye busara wakachukua vyombo vyao na taa zao zikiwa na mafuta.
na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia,
Na wakati bwana harusi alipofika,
wote wakasinzia,
wote wakasinzia, wakalala usingizi.
wakalala usingizi. Lakini usiku ule wa manane
Lakini usiku wa manane
pakawa na kelele,
wakasikia kelele,
bwana harusi akaingia.
bwana harusi akaingia.
Haya, tokeni twende tumlaki Bwana Yesu.
Anza tena, bwana harusi akafanya nini?
Bwana harusi.
Mesa.
Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni kumlaki.
Lakini usiku wa manane kukawa na kelele, bwana harusi akaja. Na wakaenda kumlaki.
Mara wakaondoka wanawali wote,
Watano wakaondoka na taa zao, wakazitengeneza taa zao.
wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika.
Na wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupatieni mafuta yenu kidogo. Yaani wakaanza kuomba omba, na hii spirit naikamata leo. Wewe utaombaomba Nairobi kwa jina la Yesu. Kwa Yesu makofi mazuri tu. Nisaidie Bwana, nisaidie, haki mimi ni mwanao Mungu, Baba nisaidie. Wale mmepunguzwa. Matthew 22 inasema mtu mmoja hakuwa na manguo akatolewa nje. Wewe hutatoka nje, nitakutengeneza pole pole, nitakupatia sura ya kazi kwa jina la Yesu. Watakuwa wakipiga simu kwanza, wanaanza na yako hapa juu, zile zingine wanafuata baadaye. Mtu mmoja ameletea ushuhuda kwa ofisi jana one on one, akasema mimi sasa nimeamini Mungu wako forever. Last week ndio alikuwa anakuja akaniambia kitu imenirudisha kwako. Nilienda nimehangaika, nimeteseka, sijui ni nini. Tukiwa tumekaa pale kwa one on one, akaniambia unajua posho, ukiongea nimesikia nimefunguka. It's not must I pray for you. My word is enough to set you free in Jesus' name.
Amen.
Akaenda huko akaanza kupata pesa. Kila wakati akaanza kukuja na sadaka sasa, na hakuwa nayo. Jana akaniambia wewe uko na kitu umewekwa na Mungu. Nikamuuliza kwa nini? Akasema ukiwa hapa ile siku tukiongea uliniambia umesikia kuna mtu ameajilia. Na nilipoenda kule ninafanya kazi, kuna mtu amekuja hapo simujui, sijawahi muona. Akanipatia quotation kubwa inakaribia 1 million nifanyie kazi. Nilipoandika quotation, kwa sababu wale mnafanya kazi mnajua unaweza andika quotation na ikataliwe. Sasa yeye alikuwa akiandika sinakataliwa, akaniambia ameandika, ule mtu akaichukua akamwambia this is the best quotation, nimekupatia hiyo kazi, next week kuja ufanye kazi. Akimaliza hapo akapewa kazi nyingine akafanya, akaniambia nimefanya lakini hawajanilipa, ndio maana sijakuja na sadaka leo, lakini naamini watanilipa. Lakini akaniambia nimekuamini kwa ile ya kwanza, ulisema kuna kitu kimetendeka, mtu ametoka from nowhere, hanijui, hajaniona, hajui kwetu, akakuja. Nikamwambia my brother, anointing iliyo juu yako haihitaji ujuane na kazini yako, haihitaji uitwe kazi na kazini yako. Kama kazini atakataa kukuita na kutafutia watu na mafuta katika jina la Yesu Kristo. Mimi sitaki kujuana na kazini yako, sitaki kujua ngo yangu anakaa wapi, sitaki kujua wanaishi wapi. Nitaitisha mafuta inisaidie kuvuka mbele kwa jina la Yesu.
Amen.
Stop your nonsense of looking for your uncle and your cousin. That is bullshit. Tafuta mafuta nikuoneshe. Mafuta ufungulia watu milango.